Karibu Shemu Media, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba pia ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa.
Taarifa ya leo kutoka katika mgogoro wa Ukraine na Urusi zinaeleza kuwa nchi hizo mbili zabadilishana wafungwa wa kivita. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imeachilia huru watu wapatao 200 ikiwa ni pamoja na wanajeshi wa vikosi mbalimbali. Kulingana na Zelensky, watu walioachiliwa huru ni pamoja na wanajeshi waliopigania mji wa Mariupol na kiwanda cha chuma cha Azovstal kilichopo kusini mwa Ukraine. Zelensky amethibitisha hayo kupitia mtandao wake wa X. Urusi kwa upande wake ilitangaza Ukraine kuachilia huru wanajeshi wapatao 248 baada ya mazungumzo magumu yaliyosimamiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Wizara ya Mambo ya Nje ya Umoja wa Falme za Kiarabu imethibitisha jukumu lake hilo na kusema mabadilishano yao yamefikiwa kutokana na uhusiano wake wa karibu kati yake na Urusi pamoja na Ukraine na kuahidi kuendeleza juhudi zake za kupatikana kwa suluhu katika mgogoro huo wa Ukraine.